Kutokea Mbeya City ile mpaka hii, mabadiliko makubwa sana yamefanyika kwenye kikosi chao, ikiwemo kwenye benchi la ufundi yuko Malale 50, sio?
Hakika. Ndio. Ndio.
Eneo la goalkeeping yuko goalkeeper ambaye alishatumika Young Africans, ameshatumika Simba Sports, kashatumika Singida, kashatumika Namungo.
Ndio. Na ana uzoefu wa kutosha.
Tunamzungumza Beno Kakolanya, ndio yuko kwenye milingoti mitatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni golikipa ambaye pia timu za Mbeya ashatumika ikiwemo Prisons kabla ya kwenda Young Africans. Kwa hiyo ni level ya uzoefu kwenye eneo hilo.
Ndio.
Kwenye center backs pia kuna mzoefu mwingine Ibrahim Ame ambaye ashapita Coastal, Simba, Mashujaa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Hayo ni maeneo tofauti tofauti ambayo utawapata Mbeya City kina Adili Buha hao.
Ndio.
Lakini eneo lao sasa la ushambuliaji ndio kocha Malale 50 analiona kama miongoni mwa maeneo mengine yenye wachezaji wa kutosha.
Ndio.
Imagine strikers watatu ambao kwa nyakati tofauti tofauti wamewahi kuhusishwa na timu tofauti tofauti Tanzania hapa na hata kuzitumikia timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Unamzungumza Matea Anthony ambaye alishapita Young Africans, unamzungumza Bibu Kiombo ambaye alishapita Simba Sports, unamzungumza Vitalis Mayanga miongoni mwa strikers ambao wamezunguka sehemu nyingi sana mpaka Ndanda, sio?
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Wapo kwenye eneo la juu. Lakini Eliud Ambokile ambaye kuna wakati alikwenda ligi kuu ya Congo Linafoot, Mazembe akampeleka kwenye zile timu zao zingine za vijana kama kina Don Bosco.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona kundi la wachezaji walionao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza matokeo muda wowote kulingana na mpinzani atakuwa wiki ama dhaifu kwenye eneo lipi.
Ndio.